Mwamba wa Lusaka, mwitu wa Kongo Papia ameenda kichwa kichwa, akaambia njoo, shikamo kaka, marhaba nabii.
Hakuna asiyemjua Clatous Chota Chama kwa umahiri wake, manjonjo yake, madoido yake katika klabu ya Simba Sport Club.
Chama kaachia Mudathir naye ameenda kichwa kichwa, hoi bin Taban chini, wote wawili.
Bwana Chama ndo huyo anaondoka.
Huyu ni fundi Chama kwelikweli, si chama cha kisiasa.
Bwana Clatous Chota Chama anaondoka katika klabu ya Simba na kwenda klabu ya RS Berkane ya huko Morocco ambayo inasimamiwa na Florent Ibenge.
Angalia tayari hiyo maridadi sana, raha duniani kwa wanasimba. Ameongeza akapindua back pass maridadi kwelikweli. Oh, wow, bonge la tobo, unamfuata Chama kichwa kichwa, utakufa brother.
Bwana kocha huyo alikuwa ni kocha wa AS Vita. Bwana unavyoona hapo Chama akionyesha madoido yake ndani ya uwanja.
Mashabiki raha duniani, angalia ametingisha, akaambia njoo, chocolate ice cream.
Bwana kila mtu anamfahamu Chama. Bwana mabeki wanamfahamu Chama, washambuliaji.
Oh, sambusa ameachia Chama, anaivuta, anaangalia, ana drive, weka kila pass, pasi ya kimauaji kweli kweli.
Bwana Chama ni mkali wa assist. Bwana pia Chama kwenye ligi kuu ya Tanzania ameweza kuibuka na assist nyingi sana akiwa ni top on the top.
Chama Clatous, nani kama yeye? Huyu ni fundi wa kandanda, the brain.
Bwana akifuatiwa na Luis Jose Miquissone. Bwana kama unavyofahamu na unajua kabisa Chama huwa anapiga faulo nzuri sana.
Angalia Chama, goalkeeper amejaribu kudive, wapi?
Bwana nadhani Chama unamfahamu. Chama kila mtu anamfahamu kwa nafasi yake.
Usifuate mashuti kama hayo. Sniper wa Kizambia Triple C alimchungulia goalkeeper, amekaa kichwa kichwa, amezubazuba hivi, akaachia shuti kale ambalo asingeweza kulifuata.
Bwana wengi wakimkumbuka Chama katika mechi ya Nkana dhidi ya Simba ambapo Simba alibuka na ushindi wa 3-1. Bwana Chama aliweza kufunga goli la ajabu sana na kuweza kuifanya Simba kuweza kufuzu kabisa katika ligi mabingwa robo fainali.
Kiuno ni muhimu hapo, gonga ni muhimu brother. Huyu ni Triple C. Angalia alipogeuza pale Chama, vijana wote wa Mbeya City anawatungua, goalkeeper yuko hoi pale, naelewa anatazama nini, naelewa angalia wapi.
Bwana Chama kwa sasa huyo anaondoka, ameenda Morocco na tayari ameanza mazoezi pamoja na Tuisila Kisinda wa Yanga.
Huyu ni Triple C mwamba wa Lusaka. Wenzake wanampongeza kwamba brother, wewe si mchezo.
Bwana Tuisila Kisinda naye ameanza mazoezi na klabu yake hiyo mpya.
Mwenyekiti mtendaji wa kijiji, wajumbe ambao wanasema sio watu wazuri, wajumbe wote hoi.
Bwana Florent Ibenge amefanya usajili. Bwana klabu hiyo ya RS Berkane kwa sasa ipo nafasi ya 4 ikiwa na michezo 30 tu na ina pointi 45.
Nani anamkaba Chama? Mchezaji bora kweli kweli, mwamba huyu kutoka kule Zambia, ameangalia, ameweka mbali kabisa.
Bwana wameiacha dabi, wameenda huko.
Goalkeeper amejaribu kwenda, atafika wapi?